Kuendelea kusalia nasi na asante kwa kuchagua Central ya Clouds TV. Shukran pia kwa HK Harris Kapiga ambaye ametupitisha vyema kwenye chakula cha kihabari kupitia rada ya Central ya Clouds TV. Ali K.
Tumerejea tena na furaha bashasha tunalo la kutosha. Bila shaka hata wewe ambao unatufuatilia upo nasi na unaendelea kufurahika kwa yale mengi ambayo tunakuandalia. Lakini cha msingi na cha sekondari ni kueleze kuhusiana na pesa taslim za Kitanzania baada ya bajeti kuu ya mchongo pesa kutoka. Hii ni azimio la kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata furaha kwenye bajeti ambayo imetengwa ya takriban shilingi milioni 300 za Kitanzania. Imagine kwa siku una uwezo wa kupata shilingi 10,000 mpaka milioni 10 kuanzia saa 8 mchana mpaka 12 za asubuhi. Na bajeti hii haina mbadala wowote wa kusema kwamba tunasubiri shilingi ishikwe na mtu fulani ama mtu fulani, lakini bajeti hii ni kuhakikisha kwamba matumizi yako ya siku yanaenda na yanaenda vizuri ama yanaenda mswano. Sasa namna gani yatakwenda vizuri? Ni kuhakikisha kwamba na wewe pia unashiriki kwenye sehemu ya mchakato wa bajeti hii. Kupitishwa imeshapitishwa, ni fedha za mgawanyiko kuzipata kwa 100%. Namna kushiriki ni rahisi kama unatumia Airtel Money, Mixx by Yas, M-Pesa, T-Pesa ama CRDB kupitia simu janja. Unaweza ukaingia kwenye menu yako na ukafika pale kwa ajili ya kuanza mchakato wa kushiriki kwenye bajeti hii ili upate gawio lako kwa kuweka namba ya kampuni ya 321333. Kumbukumbu namba ni neno pesa. Shilingi 1000 tu inatosha. Cheza kwa staarabu na ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. Usishike shilingi, shilingi wacha itumike iweze kuwafikia walio wengi zaidi.
Okay. Asante sana Ali kutoka Mchongo Pesa. Sasa hivi tunaenda kwenye tochi, eh?
Tochi ya leo inasema nini?
Tochi ya leo ndugu yangu yaliyo trend mengi sana especially kwenye upande wetu sisi.
Naam.
Yeah. Bodi ya ithibati ya waandishi wa habari inaendelea na mchakato wa kupokea maombi ya waandishi wa habari wanaojisajili kuomba accreditation ama ithibati ya kuendelea na majukumu ya kazi ya uandishi wa habari na utangazaji. Waandishi wanaendelea na zoezi la kujisajili kupitia mfumo maalum uliotambulishwa na siku za mstari kifo ama deadline nazo zinakaribia. Maandalizi ya kulifunga zoezi hili yapoje? Vipi hali ya wanahabari kujisajili inaridhisha? Yapo pamoja na mengi tutayazungumza hapa na kaimu mkurugenzi wa bodi hiyo wakili Patrick Kipangula ambaye tayari amefika hapa, tupo naye kwa kusisitiza wakili msomi.
Kabisa kabisa.
Karibu sana Kitivoni, karibu sana Central.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Karibu sana Kitivoni.
Nashukuru sana.
Habari za bodi ya ithibati.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, habari za bodi ni nzuri, nasema ni nzuri sana kwa sababu tunaendelea vizuri na tunaendelea na majukumu yetu ya kulijenga taifa, hasa kuiheshimisha hii taaluma ya habari.
Okay. Kuna mtu ambaye pengine ili neno limekuwa maarufu sana kwenye masikio yake hizi siku za karibuni.
Ndio.
Lakini kwa sababu kaimu mkurugenzi uko hapa, tupitishe kazi kubwa hasa ya bodi ya ithibati ni nini?
Labda niwarejeshe tu kwenye sheria kwamba Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari imeundwa chini ya sheria ya huduma za habari. Kifungu cha 11 cha sheria hiyo kinaunda Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari. Na kifungu cha 12 cha sheria hiyo pia kinaeleza au kinaainisha wajumbe wa Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari ni akina nani. Wajumbe wa bodi hiyo ni waandishi wa habari wenyewe, na tunasema mwenyekiti anatoka kwa waandishi wa habari ambao wamekaa kwa muda mrefu, ni mzoefu na amepewa ithibati na Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari. Na mwenyekiti wetu wa bodi anaitwa Mzee Tido Mhando, nafikiri wengi mnamfahamu. Mzee Tido Mhando ni mtu mbobevu ambaye amekaa kwenye sekta hii nguli zaidi,
Nguli kweli kweli.
Sana.
anasema ya miaka karibu 40 50 huko yuko kwenye
Aha.
Sana.
sekta. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli ni nguli na ameiva kwenye sekta hii. Kwa hiyo huyo ndio mwenyekiti wetu wa Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari. Lakini kuna wajumbe wengine ambao wanawakilisha taasisi mbalimbali za kihabari na wanawakilisha sekta ya habari. Kuna wajumbe wanatoka vyama vya kihabari, kwa mfano kuna mjumbe anatoka TAMWA, kuna mjumbe anatoka vyombo vya habari vya serikali, kuna mjumbe anatoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, na kuna mjumbe mmoja ambaye bado hajateuliwa, huyo anatoka kwenye Baraza Huru la Habari ambalo litaundwa na waandishi wa habari ambao watakuwa wamepewa ithibati na Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari. Na umeniuliza majukumu na warejesha kwenye sheria tu.
Na tupo na wakili msomi Haya, karibu.
Ya kifungu cha 13 cha sheria kinaeleza majukumu ya bodi ni nini. Na jukumu la kwanza la bodi ni kutoa ithibati na vitambulisho kwa waandishi wa habari. Ithibati na vitambulisho kwa waandishi wa habari. Na ndio jukumu ambalo tunaendelea nao sasa, ambalo ndio tumelitangaza na pia na mwisho wa ku apply kwenye ule mfumo ambao tumeutangaza mara nyingi hapo nyuma. Na jukumu la pili ni kulinda maadili ya taaluma ya habari. Ya, kwa hiyo kama bodi lazima tumepewa kisheria hilo jukumu la kulinda maadili ya taaluma ya habari. Lakini jukumu la tatu ni kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari ambao wale ambao tunakuwa tumewa accredit, then tunawapa mafunzo mbalimbali sasa kuhusu maadili na masuala mengine yanayohusiana na ukuaji wa sekta ya habari. Lakini jukumu jingine ni kushirikiana na taasisi za kihabari ambazo zipo hapa nchini. Kuna taasisi nyingi za kihabari ambazo zinafanya majukumu ya kihabari, kwa hiyo tumepewa jukumu la kushirikiana na taasisi hizo. Lakini jukumu jingine kubwa ambalo tumepewa na sheria kifungu hicho cha 13 ni kuishauri serikali masuala yote yanayohusiana na mitaala na elimu inayohusu taaluma ya habari. Na tunatoa ushauri kwa namna gani? Tunatoa ushauri kwa kuangalia sekta ikoje na kuna gepu gani kwenye sekta. Waandishi wa habari kutoka chuoni wakija mtaani, je, wanakidhi vigezo, wanaajirika, wanaendana na soko? Kwa hiyo tutaangalia na kuona kuna magepu gani. Tunaishauri serikali labda mitaala ibadilike au iboreshwe ili iweze kukidhi mahitaji ya soko.
Naibu Mkurugenzi, matokeo ya mabadiliko ya sheria ya huduma za habari kwa mwaka 2016 ambapo kimsingi imeifanya kuundwa kwa bodi ya ithibati ambayo imeanza kazi yake sasa rasmi kwa ajili ya utekelezaji huu. Kwa mtazamo wenu, kwa unguli kuanzia mwenyekiti na bodi nzima ambayo mmeketi, pengine uwepo wa bodi hii na kuwathibitisha wale waandishi wa habari ambao wapo, naamini kuna vitu ambavyo mlivitazama kuwa ni kasoro ama changamoto. Mliona taaluma katika kipindi cha muda fulani haikuwa inapata heshima yake, ama lilikuwa ni chaka la watu walio wengi kuona kwamba sasa huku kwa matumizi ya teknolojia pengine panafaa kwa ajili ya kupata riziki na maisha mengine yakaendelea?
Ya, labda ni kurejeshe tu pia kwenye sheria kwamba ukisoma ile long title ya sheria inaeleza vizuri kabisa kwamba malengo ya sheria ni nini. Lengo kubwa ni kufanya uandishi wa habari kuwa taaluma rasmi kama zilivyo taaluma nyingine. Tunajua wanasheria wana vyombo vyao ambavyo vinawasimamia kama taaluma, kuna madaktari wana vyombo vyao ambavyo vinawasimamia kama taaluma, kuna mainjinia wana vyombo vyao vinawasimamia kama taaluma. Kwa hiyo sasa baada ya mjadala mrefu sasa katika sekta na kuona changamoto zilizopo, then ndio ikaja kuamuliwa kwamba sasa na uandishi wa habari uwe taaluma kama zilivyo taaluma nyingine, na kama taaluma ina misingi yake na maadili yake na kanuni zake, kwa hiyo sasa lazima ilindwe sasa kisheria. Na kulindwa kisheria ndio maana kukaja na kuundwa kwa hiyo bodi sasa ya ithibati chini ya sheria ya huduma za habari. Lakini changamoto kubwa nyingine ni kwamba taaluma ya habari kwa muda mrefu imekuwa kama ni mahali ambapo mtu yote anaweza kaingia tu. Mtu yote anaweza kaingia akafanya kazi za kihabari hata kama hana qualification ya uandishi wa habari, pengine hana hata hajasoma kabisa masuala ya habari. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa. Lakini pia changamoto nyingine ni maadili, na maadili haya yanavunjwa hasa na wale, ukiangalia kwa makini, wale ambao hawana hiyo taaluma, wameingia tu kwenye sekta wanafanya hiyo kazi bila kujua maadili. Na tunaamini mtu akienda shule obviously atajifunza maadili ya taaluma. Atakaa shule, atajifunza maadili ya taaluma, atajifunza ABCs za taaluma, atajua namna hata anavyofanya kazi. Lakini kwa muda mrefu taaluma hii pia imekuwa ni kama kila mtu. Lakini sasa baada ya kuona hivyo kwa sasa hii sasa inakokwenda sio nzuri. Kwa hiyo ndio maana sasa bodi hii imekuja ili kuweza sasa kufanya taaluma hii iwe taaluma kama taaluma nyingine na kuiheshimisha taaluma na kuipa thamani taaluma ili sasa iweze kuheshimika na wale wanaofanya kwenye hiyo taaluma sasa nao waweze kuheshimika kama taaluma nyingine.
Kwa nini Unafikiri ama unaona hiki kitu kana kwamba kinaonekana kimekuja hafla, ingali ni muda mrefu kilikuwa kimetazamwa na hata mpaka sheria kupitishwa. Na unapozungumzia sheria inaanza na muswada na bunge kulijadili, lakini kwa nini sasa hivi kinaonekana kimekuja hafla? Naamini mnapata comment na maandiko mengi ya kwamba kana kwamba mbona muda huu, kwa nini imekuja hafla? Unafikiri kwa nini watu wanaona hili jambo limekuja hafla?
Mimi nasema sio ghafla kwa sababu sheria tangu imetungwa mwaka 2016 ukijumlisha sasa hivi ni miaka mingapi? Miaka karibu 8 imepita, na haijaja ghafla kwa sababu pia sheria ilitoa grace period ya miaka 5 kwa watu ambao hawajatimiza vile vigezo ambavyo vimeonyeshwa kwenye sheria, waende wakasome ili sasa waweze kutimiza vile vigezo vya kisheria, ili sasa wakija sasa sheria ikianza kufanya kazi, then watu wote wao wamekuwa wametimiza vigezo, wale ambao wana nia ya kuendelea kufanya kazi hii ya uandishi wa habari. Na miaka 5 ikapita, waziri wa habari wa kipindi hicho akaongeza mwaka mmoja baada ya miaka 5 kupita. Mwaka mmoja ukapita, na tangu mwaka mmoja umepita, miaka 2 tena imepita. Kwa hiyo miaka 8 jumla. Kwa hiyo hakijaja ghafla, ni kitu ambacho kilikuwa kipo na kimechelewa.
Nazungumzia mtazamo wa baadhi ya watu.
Lakini sasa mtazamo wa watu ndio nasema huo mtazamo sio sahihi, kwa sababu hakijaja kwa ghafla, kimekuja kwa wakati wake, na kwa sababu bodi sasa ndio imeundwa na inatakiwa ianze kufanya kazi. Sasa bodi haiwezi kaundwa alafu tena ikakaa tu bila kufanya kazi yote, wakati sheria inataka bodi ianze kufanya kazi.
Naibu mkurugenzi, ninaamini mna research ambazo mnazifanya, mnafuatilia hasa sisi kwenye taaluma, lakini vyombo mbalimbali vya habari mnaona pengine pia hata sisi wenyewe ambao vyombo kama labda TV, official radio, lakini pia na online ambazo pia zimeongezeka kuendana na kipindi hiki ambacho teknolojia inazidi kukua.
Yeah. Yes. Ndio.
Nini ambacho mmekibaini labda mkaona huku tunakoelekea tunahitaji kulitilia mkazo swala la watu kuwa na taaluma?
Kama nilivyosema kwamba taaluma lazima iwe na misingi ya kisheria, kuna misingi ya kikanuni na misingi ya kimaadili. Hakuna taaluma ambayo haina maadili. Taaluma zote zina maadili na misingi yake. Kwa hiyo sasa baada ya kuona sasa hiyo misingi ya hiyo taaluma sasa kidogo inayumba, sio kidogo, niseme inayumba kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ukienda kwenye social media huko kwenye online TV na vyombo, baadhi ya vyombo ukiangalia mambo ambayo wanafanya na wale ambao wanajiita waandishi wanavyofanya, unashangaa kwamba kuna vitu ambavyo kweli wanafanya ambavyo kweli ni uvunjifu mkubwa wa maadili. Kwa hiyo sasa bodi itakuja sasa au imekuja sasa kuweza kutibu hilo tatizo, kwamba sasa mtu kama akikiuka maadili sasa tunamwambia bwana, wewe hapa umekiuka maadili, sasa unatakiwa ujirekebishe, au na bodi na sheria imetoa mamlaka kwa bodi hata kutoa adhabu kabisa kwa watu ambao watakuwa wanakiuka hayo maadili ya uandishi wa habari. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo na kitu ambacho kitaendelea kufanyika kwa watu ambao watakuwa wanaendelea kukiuka hayo maadili. Kwa hiyo bodi imekuja nasema kutibu hilo tatizo la maadili hasa kwenye vyombo vya habari ambavyo watu wanakiuka maadili, na kulikuwa hakuna chombo ambacho kinawasimamia, kulikuwa hakuna chombo ambacho kinaweza kuchukua hatua dhidi yao, lakini sasa chombo kimekuja ambacho kinaweza kuchukua hatua dhidi ya watu ambao wanavunja hayo maadili ya uandishi wa habari.
Pengine kwa kuongezea kwenye swali langu, kwenye takwimu zenu mlivyokuwa mnafuatilia, mmeona ukiukwaji pengine au uvunjifu wa kanuni nyingi sana kwenye taaluma hii unafanyika sana kwenye media zetu hizi au kwenye media ambazo umesema before, media ambazo ni za online?
Ndio. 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 Kwa kiwango kikubwa ni kwenye online media ya digital platform na online media. Kwa kweli huko kuna changamoto kubwa, na kuna mfano mmoja huwa anatoa mahali, kuna kiongozi mmoja mkubwa tu wa serikali, kuna media moja, online media moja iliandikwa kwamba tunasikitika kwamba fulani amefariki. Umeona? Sasa ilileta taharuki mpaka kwa familia yake, ilileta taharuki mpaka kwa jamii yake. Nyumbani huko kwao mke wake amepata kwa sababu alikuwa hayupo nyumbani, amesafiri, wakajua amepata ajali, pengine amekufa. Kumbe ni uongo. Kumbe ni uongo, lakini tu mtu ambaye ameibuka tu huko, hana maadili yote ya uandishi wa habari, ameibuka kwenye online media yake, ameandika hicho kitu, akijua pengine atapata nini, atapata tunasema followers, lakini kumbe ni kitu ambacho kinaharibu maisha ya mtu mwingine na kuleta sifa mbaya kwenye jamii. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana.
Kuna kwenye media house kuna Husika ama watu wengi ambao wanafanya jambo liende kwa ukubwa.
Changamoto. Yes.
Hivi karibuni kulingana na uwanda mpana wa kukua kwenye tasnia na taaluma yenyewe, kuna wachambuzi na watu wengine.
Ndio. Ndio.
Hawa wachambuzi, swali kutoka kwa mdau, yupo mtangazaji, lakini kwenye kupata taarifa hizo kwa undani, mbobezi wa kitu cha michezo, mbobezi wa kitu cha siasa, mbobezi wa kitu cha afya. Tunahitaji mtu ambaye amebobea kwenye sehemu ya akaja kutudadavulia, ambapo kimsingi sasa hivi tunaona kwenye media zetu nao pia ni sehemu ya waajiriwa. Hawa nao vipi kwenye mlengwa wa kuwa kupata cheti hiki ama kitambulisho kutoka bodi ya ithibati? Wachambuzi
Kuna wachambuzi wako wa aina mbili. Yeah. Kuna mchambuzi ambaye ameajiriwa na chombo cha habari, lakini kuna mchambuzi ambaye amealikwa kama nilivyoniandika mimi hapa, anakuja anatoa utaalamu wake, akishamaliza anaondoka.
wanaondoka.
Sasa yule ambaye ameajiriwa, ambaye anafanya kazi kama mtangazaji, lazima atimize vigezo vya kisheria hata kama ana taaluma nyingine. Na ndio maana kwenye sheria ukisoma kanuni ya 17 ya kanuni za sheria ya huduma za habari imeeleza wazi kabisa kwamba mtu anaweza kuwa na degree nyingine yoyote au taaluma nyingine yoyote, lakini ili awe accredited, apewe ithibati na bodi, lazima awe na walau diploma ya journalism. Kwa hiyo mtu huyu atakuwa ni mbobevu sana kwa masuala ya taaluma yake, lakini pia ana maadili yale ya uandishi wa habari, kitu ambacho kinamsaidia pia awe katika ule mtiririko sasa wa kulinda hayo maadili na kutimiza matakwa ya kisheria ambayo yapo.
Naibu, kuna mwingine anaweza kawa yupo tayari kwenye kazi lakini pia yuko kwenye masomo, yani kwenye mwanzo wake wa kujiendeleza kielimu, hajapata official cheti cha diploma.
Ndio. Ndio.
Huyu anasaidikaje na upande wa ithibati ili aweze kupata press card?
Nimesema leo nitawarahisisha sana kwenye sheria. Yeah.
Tutanukuu sana vifungu.
Tutanukuu sana vifungu leo. Yeah. Nitarudi tena kwenye vifungu kwamba ukisoma kanuni ile hiyo ya 17, kanuni ndogo ya kwanza D inaeleza vizuri kabisa kwamba mwanafunzi anaweza akapewa ithibati ya muda. Kwa hiyo kwa maana ya wanafunzi wamekuwa recognized kwamba watapewa ithibati ya muda. Kwa mfano anasoma katika kipindi kile cha field, then sisi tutampa ithibati, akimaliza kile kipindi cha field ithibati yake inaisha. Akimaliza hapo tena akienda tena field anakuja anachukua, akimaliza field ithibati yake inaisha. Kwa hiyo hata kama anafanya kazi kwa mfano anasoma, then kipindi cha field atapewa ithibati ya mwanafunzi, atakuja ataendelea na kazi yake. Akishamaliza kipindi cha field atarudi tena shule. Akishafika tena kipindi cha field anafanya hivyo tena, anachukua ithibati ya muda katika kipindi chake cha field, anaendelea na kazi zake kama kawaida.
Kwa hiyo wakati ambao anaendelea na shule hawezi kuendelea kufanya kazi.
Kwa hiyo ndio wakati anaendelea shule, maana yake sasa chuo maana yake kitakuwa kimetenga muda wa field. Kwa maana vyuo vyote vinakuwa na muda wa field. Yeah, ukienda diploma kuna labda mwaka wa kwanza anafanya field labda miezi miwili mitatu, mwaka wa pili anafanya miezi miwili mitatu, na ukienda kwenye degree hivyo hivyo. Kwa hiyo kile kipindi cha field kile ndio kanuni imeeleza kwamba tunaweza tukawapa temporary accreditation inaitwa.
Na kama yuko ndani sasa, labda kwa mfano tulikuwa tunaongea hapa off camera, labda ana advanced certificate na anaendelea na masomo, wakati huo pia yupo kwenye kazi yake, anaendelea na kazi na anaendelea na shule pia, huyo pia naye anasaidikaje?
Ndio. Ndio, ndio.
Au ndo mpaka akienda field na je, inabidi a stop kufanya kazi amumtambui mpaka arudi tena amalize?
Yes. Mpaka arudi, kwa sababu sheria inasema ni kuanzia diploma. Yeah, na kama ni diploma ni diploma, yani haija specify kwamba either ni advanced diploma, advanced certificate, kwa sababu advanced certificate sio diploma. Yeah, kwa hiyo lazima iwe ni kuanzia ngazi ya diploma. Kwa hiyo kama hajatimiza vigezo, akiwa shule anatafuta vigezo, akiwa field ndo anapewa hiyo ithibati.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna swala la ubora wa mfumo husika ambao unatumika kwa ajili ya kufanya application ya vitambulisho hivi.
Ndio.
Kwa kipindi hiki ukoje? Kwa sababu naamini mpaka muda umeongezeka, kuna ombi la watu wengi sana ambao wamefanya application kwenye mfumo. Ubora wa mfumo husika, kwa sababu unapoomba inachukua muda kidogo, wiki na nusu kupokea majibu ya maombi yako kwamba yamethibitishwa kwa hatua zinazofuata au namna gani. Kwa nini kuna huu muda mrefu, pengine kwa faida ya mtu ambaye anatufuatilia, wiki sio ndogo, ni siku nyingi kidogo. Kwa nini sio ni ndani ya masaa 24, ndani ya masaa kadhaa?
Mfumo ni bora sana niseme, kwa sababu mfumo hata watu 1000 kwa siku unaweza kupokea na bila kutetereka kwa namna yoyote ile. Changamoto ambayo tunaipata ni kwamba wakati tunatoa lile tangazo la kwamba watu waanze kujisajili, tuliwaambia ili uweze kujisajili lazima uwe na vitu kadhaa ambavyo viliorodheshwa, na tukasema mmoja wa hivyo vitu ni vyeti vya taaluma ambayo umesomea, ambayo ni taaluma ya habari. Sasa tukasema ili uweze kuupload mle vyeti basi nenda kwenye mamlaka husika ukavi verify. Kama ni cheti cha diploma basi nenda NACTVET uka verify cheti chako, alafu ndio uje uupload. Na kama ni degree basi nenda TCU uka verify cheti chako, then ndio uje uupload. Lakini sasa ikatokea watu wengi wameweka vile vyeti bila kupita kwenye mamlaka hizo. Kwa hiyo sasa sisi natupa kazi sasa ya kuanza kupeleka vile vyeti kule kwenye ile mamlaka ili viweze kuthibitishwa. Ndio maana inachukua muda kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona umepokea vyeti 100 kwa siku. Kwa hiyo na kule lazima upeleke ili viweze kuthibitishwa ili sasa tuweze kuja kuendelea na mchakato. Kwa hiyo changamoto ni hiyo ambayo tumeipata kubwa. Lakini tunaendelea kuthibitisha. Kwa hiyo vile vinavyokuja vimethibitishwa, watu wanaendelea kupewa press card zao. Lakini ukija na cheti chako ambacho kimethibitishwa, huchukui muda, haina mlolongo.
Haina mlolongo.
Ukisha upload kila kitu kwenye mfumo, cheti chako kimethibitishwa, ni within hours unapata kitambulisho chako. Within hours unapata kitambulisho chako.
Nafikiri hilo ni jambo la msisitizo mkubwa kwa ambao bado wana hizi siku chache za kufanya application.
Yeah. Yeah.
Umuhimu wa wewe kwenda moja kwa moja kwenye mamlaka husika kuthibitisha cheti chako. Yes. Unapokiweka kwenye mfumo hakichukui muda, lakini ukikiweka hivi hivi
Yeah. Kuna watu wamekuja siku hiyo wamepata kitambulisho chake. Amekuja masaa kadhaa kwa sababu alikuwa tayari wameshathibitisha kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo ukija hujathibitisha sasa maana yake unatupa sisi mzigo kweli. Kwa kwenda maana sasa hivi labda niwape tu takwimu kwamba mpaka sasa hivi wameshajisajili watu zaidi ya 2000 kwenye mfumo.
watu 2000
Ya watu 2000, zaidi ya 2000. Na ninavyotoka ofisini walikuwa 2100 ninavyotoka ofisini jioni hii.
na waliofanikiwa kupata ithibati
Waliofanikiwa kupata sasa ndio tunaendelea, nafikiri wanafika kwenye 300 na kitu hivi kuendelea, kwa sababu ya hiyo process ya kuverify hivyo vyeti, ya. Kwa sababu ni kazi kubwa pia kuverify hivyo vyeti, kuhakikisha kwamba kila mtu ameweka cheti ambacho ni sahihi na ni halali, kwa sababu kuna watu pia inaonekana wanaweka vyeti ambavyo sio halali, na tumeshakutana navyo baadhi vichache ya ambavyo NACTE hawavitambui wala vyuo vyao walivyosoma hawavitambui. Sasa unauliza huyu amepata wapi kicheti ambacho hakitambuliki kokote yani. Yeah.
Sasa ikitokea mtu ambaye ndo labda ndo dakika za mwisho, wanasema dakika za jioni kabisa, ameenda kujisajili and wakati huo huo pia muda unakuwa umeisha, huyu pia anasaidikaje? Mfumo utaendelea na kazi ya kuendelea kuhakiki au ikifika tarehe ambayo imetajwa, tarehe husika, itakuwa ndo mwisho?
Yeah, labda pia nifafanue hili kwa sababu kumekuwa kuna uelewa tofauti.
Yes.
Kazi ya ithibati ni kazi endelevu ya bodi. Yaani tarehe hiyo 28 sio kama mfumo utazima pap kwamba hakuna mtu ataendelea
kufanya maombi
Kujisajili.
kufanya maombi, hapana. Ila tumesema wale ambao wako kazini sasa hivi ndio hao wanatakiwa tarehe 28 wao wote wameshajisajili kwenye huo mfumo. Wakishakamilisha kujisajili, sisi tutaendelea kuverify vyeti vyao na kwa ambao wale ambao hawaja verify vyeti sasa tuta verify vyeti vyao na kuendelea kuwapa hizo press card ambazo tunatakiwa kuwapa. Kwa hiyo mfumo hauzimwi, utaendelea, kwa sababu kuna wengine wanamaliza chuo mwezi wa 7, wengine ataajiriwa, mwingine ataajiriwa mwezi wa 7, mwingine ataajiriwa mwezi wa 10, mwingine mwakani wataajiriwa.
Kuna wengine wanaanza mwezi wa 9.
Kwa hiyo mfumo sio kwamba unazimwa, mfumo utaendelea kufanya kazi kama kawaida, kwa sababu ni kazi yetu endelevu ya bodi. Yeah.
Naibu mkurugenzi, kwa faida ya mtu ambaye anatazama, ambaye pia ni mwanataaluma pengine, ambaye anatamani kufahamu kuhusiana na ile ada ambayo inabidi tulipie pale, ambayo mwanzo ilikuwa 30K, eh?
Ndio. Ndio. Yes.
Sasa hivi imeenda
Yes.
kwenye mfumo wa press card
kwenye 50,000. Yes. Hii itakuwa ni baada ya muda gani? Mtu anapaswa kulipa hiyo fedha baada ya muda gani?
Yeah.
Tufafanulie kuhusiana na hiyo pia, kwa sababu na yenyewe imekuwa inatengeneza mawazo tofauti kwa watu ambao wana nani.
Yeah. Mawazo. Yes. Yes. Yeah, ada ni 50,000 na ukiupload kila kitu pale mfumo unakupa control number, unalipia. Ukishalipia then taarifa zinakuja kwetu kwamba mtu ameshalipia, anasubiri approval ya maombi yake. Na kitambulisho kwa mujibu wa kanuni ni kinatakiwa kikae muda wa miaka 2.
Miaka miwili.
Kwa hiyo maana hiyo ada ni ya muda wa miaka 2.
Miwili, okay.
Na kama mnakumbuka mara kwanza ilikuwa unalipa 30,000, lakini ni mwaka mmoja na kitambulisho chako kinaisha tarehe 31 Disemba ya kila mwaka.
Desemba ya.
Lakini sasa hivi kumetokea Mabadiliko au tumeboresha kwamba kitambulisho ni cha muda wa miaka 2, lakini tarehe ya kuisha ni ile ambayo mtu ameomba. Kwa mfano wewe umeomba leo, basi baada ya miaka 2 kuanzia leo, sio Disemba tena kama ilivyokuwa awali. Na hiyo 50,000 ni kwa miaka miwili, ni ada ya miaka 2.
Miwili
Kwa hiyo maana yake ada imeshuka, sio 30,000 tena, ni 25,000 kwa mwaka.
kwa mwaka, okay.
Kwa hiyo ni kwamba mzigo kidogo umeshuka.
Mpungufu.
Ingawa unalipa kwa mkupuo, lakini utapumzika muda mrefu kwa sababu ni miaka 2, sio mwaka mmoja tena.
Na atakaporudi baada ya miaka miwili kuomba, process zinabadilika za uombaji kwa sababu tayari taarifa zake zipo.
Yeah.
Ina maana ni mwendelezo tu wa kutolewa.
Atarenew tu kile kitambulisho chake kwa sababu taarifa zake na vyeti vyake na kila kitu kinakuwa kipo. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu ndio tumeanza, ndio maana kunakuwa kuna watu gumu kujaza taarifa, kuweka vyeti na nini na CV, labda mtu kama anataka kuweka mle, lakini kwa hapo baadaye miaka 2 ijayo mtu ata update tu kama labda alikuwa hana, labda pengine alikuwa na degree labda amesoma masters, pengine ataongeza tu hicho cheti kwamba nimesoma masters. Kuongeza kwenye CV yake, lakini taarifa zake zote zinabaki ziko intact. Ndio maana tunawakumbusha kwamba mtu ukitumia email yako ile basi ukumbuke hiyo password yako, kwa sababu mwaka ule wa kurenew utatumia hiyo password kufanya nini? Kurenew hizo taarifa zako. Kwa hiyo utarenew hizo taarifa zako, then mfumo unakutambua, then unaprintiwa kitambulisho kingine baada ya kulipa sasa. Kwa hiyo issue itakuwa ni kulipa ada na ku update information ambazo zitakuwa unataka kuziongeza wewe kwenye CV yako.
Najua baada ya huu mchakato tunakwenda pia kuwa na sifa kwa ambayo wamepata cheti cha ithibati kuwa mwanachama wa baraza kwa mujibu wa kifungu cha 24.
Ndio. Ndio. Yes.
Natamani tupate maelezo kidogo kuhusiana na kuwa mwanachama wa baraza kulingana na mujibu wa kanuni ya kwamba moja ya kigezo ni kuwa umepata kitambulisho kutoka bodi ya ithibati. Mchakato wake unakuwaje na je, wanapewa taarifa kwa njia gani? Kwa sababu kuna wengine mtu anakata, lakini anakata tu ili mradi aondokane na hii adha, hajui zipo faida ambazo mojawapo ni kuwa mwanachama wa baraza ambalo kimsingi zipo kazi zake muhimu kwa kila mjumbe.
Kifungu cha 24 cha sheria kinaunda baraza la habari, na baraza hilo linasema waandishi wote wa habari ambao wamepewa ithibati na bodi ya ithibati ya waandishi wa habari ni wanachama wa hilo baraza huru la habari. Na baraza litakuwaje? Maanake litakuwa ni baraza, ni chombo huru kinachojitegemea, sababu kitakuwa ni chombo cha wanahabari wenyewe. Kwa hiyo watafanya mambo yao wenyewe, watapanga mambo yao wenyewe, na kazi kubwa nyingine ya baraza ambalo imepewa itakuwa ni kufanya usuluhishi au kuamua yale masuala yanayohusiana na malalamiko yanayotokana na machapisho mbalimbali ambayo yanachapishwa kwenye vyombo vya habari hasa vya magazeti. Kwa hiyo baraza limepewa jukumu hilo. Kwa hiyo tunasema kwa kitaalamu au kwa kisheria tunasema limepewa hadhi ya quasi judicial. Quasi judicial maana yake imepewa hadhi ya kimahakama, kwamba sasa baraza litakuwa na uwezo wa kuamua maswala, na sheria inasema kabisa kwamba mtu asiporidhika na uamuzi wa baraza anaweza akakata rufaa mahakama kuu, sio mahakama za kawaida tena za chini, anaenda mahakama kuu moja kwa moja, kwa sababu ile imepewa hadhi ya kimahakama. Kwa hiyo procedure ni kwamba waziri wa habari sasa amepewa mamlaka ya kuitisha kikao kimoja tu cha kwanza, ili wale sasa wanachama wale wachague viongozi wao ili waweze kuendelea na kazi zao. Umesema tutawapataje kwenye huo mfumo sasa? Kuna taarifa zote mtu anajaza, ikiwa ni namba za simu, email na chombo cha habari anachotoka na taarifa za chombo hicho na email na address na kila kitu na namba za simu. Kwa hiyo maana yake tutawapata kwa njia hiyo, kwamba tukishajiridhisha kwamba sasa hawa waandishi wa habari wanatosha kuunda baraza, then tunamshauri waziri kwamba sasa waandishi wa habari wanatosha kuunda baraza, then waziri anaweza akaitisha kikao na tutawajulisha kwa namna hiyo. Na pia kuna matangazo mbalimbali tutatumia platform mbalimbali kuweza kuwajulisha waandishi wa habari waweze kuhudhuria kikao chao hicho ili kuunda baraza lao sasa ambalo litakuwa linaitwa Baraza Huru la Habari.
Sawa. Na jambo moja ambalo natamani kupata maelezo kidogo, mkurugenzi.
Yeah. Ndio. Yeah.
Maswali ni mengi leo.
Kulingana na kasi ya teknolojia, kuna watu wanaitwa content creator.
Yes. Content creator.
Yes, ambapo ni watengeneza maudhui.
Yes.
Hata sisi pia tunatengeneza maudhui.
Yes. Yes.
Lakini aina watengenezaji maudhui hawa wanabase zaidi kwenye masuala ya digital platform.
Ndio. Yes.
Lakini mifumo ya utengenezaji wa haya maudhui, kuna nyakati ama wakati inawalazimu kufanya mahojiano ili wapate maudhui yao yaliyo bora.
Ndio. Mm. Mm, mm. Mm. Mm.
Hawa tunawaweka kwenye Fungu gani? Kwa sababu ni mabadiliko na kasi ya ukuaji wa teknolojia, na tunashuhudia wengine sio waandishi wa habari lakini wamepata ajira huko.
Yes. Yeah.
Inawezekana mtu mwingine ana base kwenye masuala labda ya pikipiki, yani anajaribu kutengeneza content tu na masuala ya racing na vitu kama hivyo, lakini kuna wakati anajaribu kutumia mifumo ya mahojiano ili kupata kitu kizuri.
Ndio.
Hawa tunawaweka kwenye kundi gani?
Ya, labda niseme kuna maanake sisi tunadili na taaluma ya uandishi wa habari. Taaluma ya uandishi wa habari na watu wote ambao wanafanya kazi kwenye vyombo vya habari ambao ni wanataaluma. Na ukisoma sheria za nani, sheria za TCRA, wao wanasajili vyombo vya habari vyote vya kielektroniki. Na vyombo vya habari vya kielektroniki ni radio, television na mitandao ya kijamii na online, tunasema online media.
Kabisa.
Online media kwa maana ya YouTube, yes.
Digital platform
Sasa vile vyote ambavyo vina hadhi ya kusajiliwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na sisi sasa tuna mamlaka na watu wanaofanya kwenye vyombo hivyo. Ya, kwa hizo hao content creator wengine ambao hawahusiani na masuala ya uandishi wa habari, sisi hatuwezi, sheria
haijawafikia.
haijawafikia wao. Ya, kwa hiyo wao watashughulikiwa na sheria nyingine, lakini kama ni content creator lakini anafanya kazi ambazo zinafanana na kazi za uandishi wa habari, sasa tutamuuliza, bwana, wewe chombo chako kimesajiliwa? Kama hakijasajiliwa na unafanya kazi ya uandishi wa habari, basi wewe unatenda kosa kwa sababu unafanya kazi ambayo sio ya kwako. Ya.
Sawa, kuna swali nimepokea. Shamsa nikamwambia leo maswali ni mengi.
Swali linasemaje?
Ndio.
Soma swali.
Asema mtu amesoma, kuna changamoto ya majibu kwenye mfumo wa NACTVET, kwa maana ya kwamba baadhi ya majibu hayajaingizwa kwenye mfumo, anasaidikaje ili na yeye ila yeye ana vyeti na amesoma, wakati vyuo wanashughulikia, je, anakaa mpaka afanikiwe au anaendelea na kazi?
Ndio. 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 Ya, kama nilivyosema mfumo haufungwi kwa sababu unajua watu wana wasiwasi kwamba mfumo sasa utafungwa kesho kutwa tarehe 28, then hata wale wenye changamoto hizo za vyeti na nini, then itakuwa ndio mwisho wao. Hapana. Mfumo utaendelea kuwa wazi. Kwa hiyo mtu sasa kama ana changamoto ya cheti na activate na chuo chake, basi akamilishe hiyo mfumo, hiyo changamoto, then akija atakuta mfumo, ata upload vitu vyake, then anapewa ithibati. Lakini sasa kuanzia tarehe 28 mpaka hapo atakapokamilisha huo mchakato, sasa ndio tunasema sasa huyu sasa asifanye kazi, akakamilisha hiyo mchakato, arudi ajisajili, aendelee na kazi.
Kwa hiyo issue
Jamani.
Yeah.
Sasa kule
usiendelee na kazi mpaka
Yes, usiendelee na kazi, ukamilishe kwanza huo mchakato, then ukirudi uingie kwenye mfumo, kwa sababu mfumo unakuwa hujafungwa.
akiambiwa
Urudi kwenye mfumo, uupload, uombe, then ukishajiregister tu ndio unaendelea. Kwa sababu pia unajua labda ufafanuzi tena kwenye hili kwamba
sasa naibu. Sasa mtu kapindishwa pindishwa.
bodi imeanza kazi kama nilivyosema, na sheria inasema ukisoma kifungu cha 19
Jamani, tunakula vifungu leo.
kinasema mtu yoyote hataruhusiwa kufanya kazi za kihabari kama mtu huyo hajapewa ithibati na bodi ya ithibati ya waandishi wa habari. Umeona? Lakini kifungu cha 50 kifungu kidogo cha pili B kinaeleza kabisa kwamba kufanya kazi za uandishi wa habari bila kupewa accreditation na bodi ya ithibati ni kosa, na kosa hilo adhabu yake ni kifungo au fine au vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo sasa, kwa sababu bodi imeanza kufanya kazi, ndio maana tukasema kwamba watu wote sasa ambao wanafanya kazi hizo za kihabari wajisajili, wapewe ithibati ili wasiendelee kutenda kosa.
hapo kwenye faini.
Yeah.
Naibu mkurugenzi
Ndio.
kinapewa chombo cha habari ambacho anafanya kazi mwanahabari, au anapewa mwanahabari ambaye hajathibitishwa na bodi?
Mwanahabari ambaye hajathibitishwa na bodi,
Sio chombo cha habari,
Sio chombo.
sio chombo cha habari,
anapewa mwanahabari.
Haya.
anapewa mwanahabari kwa sababu chombo kinasimamiwa na mamlaka nyingine, mamlaka ya mawasiliano Tanzania. Kwa hiyo sisi ndio maana nimesema tunadili na taaluma, na taaluma ni individual, ni ya mtu ni ya mtu mmoja mmoja, sio kundi au sio chombo.
Ni ya mtu mmoja mmoja. Kuna kiasi cha fedha ambacho sheria imekitaja ili tuweke paruanja hapa kila mtu aweze kujua faini.
Taaluma kipo, lakini siwezi kukumbuka kiasi lakini kipo, ipo fine, lakini ipo pia kifungo.
Okay, sawa.
Maana unaweza ukapelekwa mahakamani pia kwamba umefanya kazi, umefanya tunasema impersonification, kwamba wewe unafanya mwandishi wa habari lakini kumbe sio mwandishi wa habari. Ukapelekwa mahakamani ukashtakiwa, then ikithibitika kwamba kweli ulifanya hilo kosa na mahakama, then mahakama inaweza ikakupa hizo adhabu zilizotajwa.
Hii ni sawasawa na dereva kuendesha gari bila leseni na amekutwa na
Bila leseni, yes.
Kwa kweli maswali leo hali ni mengi sana.
Askari wa usalama barabarani.
Yeah.
Mwingine kasema jamani, kuna wengine ambao tunajikongoja. Actually tulikuwa na certificate tunajikongoja lau tutafute ada kurudi shule.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunavyorudi mtaani vipi? Si ndio tuendelea kuongeza wimbi la watu ambao wako mtaani na hawana ajira, kwa sababu ukiondoka lazima mwenye chombo atatafuta mtu wa kureplace nafasi yako. Mambo ni mengi. Lakini wakati huo kuna mwingine kauliza, control number ina expire baada ya muda gani?
Ndio.
Huyu naye kauliza.
Okay. Control number ina expire baada ya tuliweka, ndio maana tumeongeza siku, tuliweka mwezi mmoja. Yeah, tuliweka mwezi mmoja kwa sababu mara kwanza ilikuwa ina expire baada ya masaa 24. Tukaona ni changamoto kwamba watu masaa 24 kweli mtu kupata 50,000, na kama mnavyojua taaluma yetu kidogo ina changamoto ya kiuchumi, tukasema hapana, ngoja tuongeze siku. Tukaongeza siku 14, tukaona bado zitakuwa chache, kwa hiyo tumeongeza, imekuwa mwezi mmoja. Kwa mtu anaweza kukaa na control number hiyo kwa muda huo, akija akilipia control number inakubali.
Jamani, maswali muda wetu unakimbia ndugu zangu.
Yeah.
Ngoja niulize ili kwa niaba ya ula mwisho.
Waache waulize yote.
Anasema tayari watu wamejisajili, je, wanaendelea kufanya kazi wakingoja kuthibitishwa au wanapumzika mpaka wathibitishwe?
Waulize yote tu. Ndio. Ambao wameshajisajili kwenye mfumo wanaendelea kufanya kazi mpaka atakapopata majibu yake kwamba sasa wewe umekubaliwa au hujakubaliwa. Kwa sababu ili sasa udhibiti lazima uwe na kile kitambulisho, uwe na press card ambayo sisi tunaitoa.
Okay. Kwa hiyo hata kama hajathibitishwa lakini ameshajisajili, yes.
Kwa hiyo kama issue ni kujisajili. Ukishajisajili tu maana yake wewe kwanza umeona umuhimu wa hili zoezi.
As umeshatumiwa na ile nini nini, yes.
Lakini pili yes. Yes, kwa hiyo wewe mpaka tukuthibitishe sasa. Kwa sababu kuthibitisha kunaweza kukachukua muda kidogo kwa sababu ya hiyo changamoto nimesema ya vyeti, kwa hiyo kuverify vyeti kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo maana yake inaweza hata ikipita tarehe 28 inaweza kuwa labda baada ya wiki, wiki moja, wiki mbili watu wanaendelea kufanya kazi.
Okay.
Lakini sasa
Baada ya kukamilisha nyinyi ndo.
baada ya kukamilisha zoezi sasa ndio tutasema sasa wale wote ambao hawana vitambulisho vya waandishi wa habari basi kwa kweli wasitishe kazi zao.
Hatari sana.
Kwa hiyo kwa muda huu watu wanaruhusiwa wakati mchakato unaendelea, lakini tarehe ikishagonga pap na
Wakati unaendelea.
Ya, lakini kama ikifika tarehe 28 hujajisajili kwenye mfumo, usiendelee na kazi.
taarifa rasmi
Labda nifafanue tarehe 28.
tarehe 28.
Nifafanue leo. Ikifika tarehe 28 hujajisajili kwenye mfumo, kwa kweli usiendelee.
Okay.
Usiendelee na kazi ya.
Naibu mkurugenzi, leo vifungu vilikuwa ni vingi sana kwa sababu tumekuwa hapa na wakili msomi Patrick Pangula ambaye naibu mkurugenzi bodi ya ithibati.
Unajua, natamani kuuliza ikifika tarehe 28 mtawajuaje hao watu ambao hawajajisajili, lakini nimejua mifumo inasomana sasa hivi.
Mfumo upo.
Basi sawa, Central leo imekuwa hivyo.
Yeah. Yeah.
Tunashukuru sana kwa kila mmoja ambaye amechagua kuungana na sisi, lakini pia kwa wale ambao mlikuwa mna maswali hapa na pale kuhusiana na ithibati na nini, naamini mtakuwa mmepata majibu kwa namna ambavyo mlikuwa mnatarajia.
Yeah. Yeah. Ndio.
Na sisi tuweke nukta Ali.
Hatuna la ziada. Cha msingi na cha sekondari kupata verification kutoka bodi ya ithibati, hilo halikimbiliki.
Yes.
Hiyo ndio leseni yako na ndio kazi yako. Taaluma inapaswa kuheshimika. Tulikuwa na naibu mkurugenzi hapa kutoka bodi ya ithibati, wakili msomi Patrick. Mimi ni Ali Kashmiri. Unionapo kuna jambo na kama mtafika mtaniona.
Mimi ni Ziza Malik, tunakutakia usiku mwema.